Chama cha Mapinduzi CCM, taarifa kwa umma. Kikao cha kamati kuu maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM, makao makuu ya chama Dodoma, tarehe 6 Novemba 2020. Chama cha Mapinduzi CCM kinapenda kujulisha umma na wana CCM na Watanzania kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa katika kikao chake maalum kimeketi siku ya jana tarehe 5 Novemba 2020 jijini Dodoma chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kikao chake cha halmashauri kuu ya taifa, baada ya uchambuzi wa kina, kimependekeza wanachama wa CCM watakaosimama kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi wa spika na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wa Baraza la Wawakilishi kama ifuatavyo. Wa kwanza ni ndugu Jobu Yustino Ndugai, amependekezwa kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa pili ndugu Tulia Ackson Mwansasu amependekezwa kugombea nafasi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa tatu ndugu Zuberi Ali Maulidi amependekezwa kugombea nafasi ya spika wa Baraza la Wawakilishi. Kamati kuu imekasimu kwa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ukamilishaji wa mapendekezo ya kumpata naibu spika wa Baraza la Wawakilishi. Kamati kuu pia imetoa ratiba ya mapendekezo na uteuzi wa wagombea wa meya, wenyeviti, makamu wenyeviti wa manispaa, majiji na halmashauri za wilaya na miji kama ifuatavyo. Tarehe 2 mwezi wa 11 2020 hadi tarehe 4 mwezi wa 11 2020, shughuli ama tukio litakalokuwepo ni kuchukua na kurejesha fomu kwa nafasi za meya, naibu meya, manispaa na halmashauri za wilaya na miji. Wahusika katika hilo watakuwa ni makatibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Tarehe 9 mwezi wa 11 2020 hadi tarehe 11 mwezi wa 11 2020 kujadili majina ya wanachama walioomba kuteuliwa na chama kugombea nafasi ya meya, naibu meya, wenyeviti wa halmashauri, makamu wenyeviti wa majiji, manispaa na halmashauri za wilaya na miji. Wahusika ni kamati za siasa za wilaya. Tarehe 12 mwezi wa 11 2020 hadi tarehe 14 mwezi wa 11 2020, tukio litakalofanyika ni kujadili na kuteua wanachama walioomba kugombea nafasi ya naibu meya, wenyeviti, makamu wenyeviti wa halmashauri za wilaya na miji. Wahusika ni kamati za siasa za mkoa. Kujadili na kutoa mapendekezo kwa wanachama walioomba kuteuliwa kugombea nafasi ya meya wa manispaa na majiji. Wahusika ni kamati za siasa za mkoa. Tarehe 16 mwezi wa 11 2020 hadi tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2020, tukio litakalokuwepo ni kuchambua na kuandaa taarifa kwa ajili ya kamati kuu juu ya wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya meya wa jiji au manispaa na wenyeviti wa halmashauri za wilaya na miji. Wahusika ni sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa. Tarehe 20 mwezi wa 11 2020 hadi tarehe 22 mwezi wa 11 2020, tukio litakalokuwepo ni kujadili na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wanachama wote walioomba kuteuliwa kugombea nafasi ya meya wa jiji, manispaa na uwenyekiti wa halmashauri za wilaya na miji. Mhusika ni kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Tarehe 23 mwezi wa 11 2020 hadi tarehe 24 mwezi wa 11 2020, tukio litakalofanyika ni kamati za madiwani kufanya uchaguzi wa kumpata mgombea wa CCM atakayekwenda kushindana na vyama vingine vya upinzani kwenye uchaguzi wa baraza la madiwani wote. Mhusika ni kamati za madiwani wa CCM katika halmashauri na majiji yote Tanzania. Imetolewa na Humphrey Polepole, katibu wa NEC, Itikadi na Uenezi, Chama cha Mapinduzi. Endelea kwa karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri.